Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwaruhusu kupakiza abiria wanne kwenye vyombo vyao badala ya abiria watatu kama inavyotakiwa, ili waweze kuhimili gharama za uendeshaji ikiwemo bei ya mafuta. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa kwa sasa wanalazimika kupakiza abiria wanne kwa kuibia ibia, ambapo mara kadhaa hukamatwa na polisi.
Napakia abiria wanne hapa kwa sababu hapa unakuta ruti unaenda ni mbali, alafu uende kwa 3,000 inakuwa sio kweli, yani inakuwa changamoto yani. Yani ruti ambayo unaenda ni mbali au yani inawezekana uende kwa 4,000 unaenda kwa 3,000, hiyo kitu kinakuwa sio kweli.
Ni kwamba sisi kubalance mafuta yetu na ile ruti tunayoenda, na pia kuwarahisishia kidogo abiria wetu changamoto ya usafiri. Ndio maana tunaweka abiria wanne ili tuweze na sisi kujikizi chochote kitu tuweze kupatikana. La sivyo mafuta yenyewe yako juu.
Kwa hiyo tungeomba, yani niombe kwamba jeshi la polisi angalau lituangalie, tupakie abiria wanne, isiwe kero kwamba akikusimamisha anakwambia mshikaki. Sasa kitendo cha kuambiwa mshikaki ni sababu kwamba ni kosa kama makosa mengine, lakini kwa sababu na sisi tunahitaji kupata riziki kupitia vyombo hivi, tuna familia, maisha yanaendelea kupitia vyombo hivi. Kuna watu wana familia wanasomesha kupitia vyombo hivi. Tusipate manyanyaso kupitia jeshi la polisi.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara katika soko la Loliondo maili 1 wilayani Kibaha mkoani Pwani wanalalamikia ongezeko la ushuru wa taka, kwani kwa sasa hali imekuwa ngumu kulipia kila siku ushuru wa takataka. Wakizungumza na Kurasa ya EATV, wauzaji hao wa bidhaa za nafaka sokoni hapo wanasema hapo awali walikuwa wanatoa shilingi 300, ila kwa sasa wameongezewa ushuru kwa shilingi 200 tena kufikia shilingi 500 kwa siku, kitu ambacho kinawabana sana.
Vitu vimepanda bei sana, lakini bado kupanda bei bado hata kwenye taka napo wanapandisha bei. Sasa jamani, ndugu yangu, jamani, hata nyinyi mnavyoangalia mwandishi wa habari, wewe fikiria, bado hatujanunua vitu, bado hatujaenda taka yenyewe imepandishwa bei, yani kila kitu, yani hadi taka wanapandisha bei. Sasa kweli mwandishi, kama taka naye inapanda bei, ina maana ni bidhaa zinazopanda bei na taka zinapanda bei.
Ushuru umekuwa mkubwa, tunaiomba serikali itupunguzie. Tunatoa 300, sasa hivi tumeongezewa 200, kwa hiyo sasa hivi tunatoa 500. Vitu vimepanda sana bei, kwa hiyo sisi tunaona hata hiyo 500 tunaiona ni kubwa sana. Tupunguziwe hata 200 kwa sababu vitu vimepanda sana bei.
Hii tozo ni tozo ambayo ni ya kawaida, kwa sababu tumetembelea hata soko la Ilala, soko la Buguruni, wanatoza tozo hii ya shilingi 200 kila siku. Lakini wenzetu pia wa Ilala, halmashauri ndio inahusika kukusanya taka na inafanya uzoaji. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wananchi, basi tupeane muda, lakini ushirikiano uwe mkubwa ili tuweze kutengeneza usafi katika soko letu na lionekane safi katika wilaya ya Kibaha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na ufinyu wa barabara inayotoka kiwanda cha saruji cha Wazo Hill katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, watumiaji wa vyombo vya moto kwenye barabara hiyo wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuitanua ili kuokoa maisha yao, kwani ajali za mara kwa mara zimekuwa zikijiri na wao kukosa pa kuepuka. Wamesema mwezi jana dereva bajaji mwenzao alipoteza maisha na abiria wawili kwenye barabara hiyo.
Changamoto tulionayo barabara yetu kipande cha kutokea Wazo Kiwandani mpaka Tegeta Kibaoni kwenye taa, kumekuwa na changamoto nyingi, ambapo changamoto ya kwanza ni kwamba ikitokea lori limeferi tunapata changamoto kubwa sana, tunakufa kizembe kwa sababu hatuna sehemu ya kwenda kujitetea. Moja, changamoto ya barabara ambazo peva zinatuzuia hata kusema ungesogea pembeni. Mbili, inatakiwa kwa sababu ya ufinyu wa barabara huna sehemu ya kwenda kukimbilia. Mwisho wa siku tunapoteza uhai, ambapo hata mwezi uliopita tumetoka kumpoteza dereva mwenzetu kwa uzembe.
Sehemu ya kukimbilia, kwa junction ya kukimbilia hatuna. Utakuta unaingia kwenye peva hizo, unaanguka, unaingia barabarani, unagongwa. Kwa hiyo hiyo changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo serikali inajua, lakini bado hatujapata ufumbuzi wa aina yote kuhusu swala hilo.
Suluhisho ya barabara nadhani itanuliwe kwa sababu mji sasa hivi umekuwa. Unajua zamani Madale ilikuwa kama ni polini, kuna vijiji vingi vimejizalisha ndani huko, kumekuwa na watu wengi mno. Kwa hiyo kwa ishuti huko kuna watu wengi kiasi kwamba barabara ili ikidhi mahitaji ya huko inabidi itanuliwe, labda iwe njia nne. Lakini kwa njia jinsi ilivyo kwa sasa hivi changamoto kubwa ndio hivyo, foleni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.